KCB imeupiga jeki msururu wa gofu wa Afrika Mashariki kwa kutoa udhamini wa donge la shilingi milioni 80. Makala haya tatu ambayo yatakuwa raundi 30 yatafanyika kati ya kaunti 16 hapa nchini Kenya na pia mataifa mengine manne ya Afrika Mashariki, yani Rwanda, Tanzania, Burundi na Uganda. Hapa Kenya wachezaji watashindana katika kaunti za Mombasa, Nairobi, Trans Nzoia, Kiambu, Kakamega, Uasin Gishu, Nyeri, Kericho, Machakos, Kisumu, Kisii, Laikipia na Nandi. Fainali kuu itafanyika Disemba tarehe 5 mwaka huu.
From the local perspective first, I want to congratulate KCB for going all the way out in the last series, which was the second series, and visited 15 different counties. And that was a really great impact to the clubs that they visited. Of course, the main tournaments were on Saturday, but KCB went ahead the following day to develop clinics for starters who are ladies and also juniors who are starters.
Our unwavering support for sports is part of our larger corporate citizenship agenda that's aimed at elevating individuals and communities. We have actually channeled nearly 3 billion shillings towards the enhancement of sports in 7 particular areas.